Endelea kuangalia Azam TV. Mimi ni Ahmed Abdallah. Ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara inayoonyeshwa mbashara na Azam TV inatarajiwa kuendelea kesho kwa michezo minne kuchezwa kwenye viwanja mbalimbali nchini, huku macho ya wengi yakielekezwa katika chaneli ya Azam Sports 2 ambako kutakuwa na kuonyeshwa mchezo kati ya Yanga na Ndanda FC kutoka uwanja wa Uhuru, Dar es Salaam. Uwanja wa Mwadui Complex Shinyanga, Mwadui FC wataikaribisha Tanzania Prisons ya Mbeya, na kwenye uwanja wa Majimaji mjini Songea, Majimaji FC watakaribisha jirani zao Njombe Mji. Kumradhi, michezo ya kesho itakuwa ni mitatu baada ya mchezo wa Singida United kupelekwa siku ya Jumapili. Mechi nyingine zitakazochezwa siku ya Jumapili, uwanja wa Azam Complex Chamazi, Dar es Salaam, Azam FC wataikaribisha Lipuli ya Iringa. Uwanja wa Mabatini Mlandizi mkoani Pwani, Ruvu Shooting watakipiga dhidi ya Mtibwa Sugar ya Morogoro. Katika uwanja wa Kambarage Shinyanga, Stand United watakuwa wenyeji wa Mbeya City, na kwenye uwanja wa Jamhuri mjini Dodoma, wenyeji wahamiaji Singida United wataikaribisha Kagera Sugar ya Bukoba. Mabingwa watetezi Yanga Sports Club wataendelea kumkosa mshambuliaji wao tegemeo Mrundi Amis Jocelyn Tambwe katika mchezo wake wa kesho wa ligi kuu ya Vodacom dhidi ya Ndanda FC ya Mtwara, uwanja wa Uhuru, Dar es Salaam, kwa sababu bado anasumbuliwa na maumivu ya goti. Taarifa zaidi na Masud Lihenye.
Akizungumza na waandishi wa habari leo makao makuu ya klabu Jangwani jijini Dar es Salaam, afisa habari wa Yanga Dismas Teni amesema kwamba wachezaji wote wapo fiti kuikabili Ndanda hapo kesho.
Nimezungumza na daktari, amenifahamisha kwamba hali za wachezaji ni nzuri, wachezaji wamefanya mazoezi. Mchezaji mmoja pekee anakosekana kwenye kikosi bado, na tunataraji ataanza mazoezi Jumatatu, Hamis Tambwe. Kwa hiyo ni wazi hatakuwa sehemu ya mchezo wa kesho Jumamosi. Kiujumla hali ya kikosi ni nzuri. Beno Kakolanya amerejea, ameanza mazoezi mepesi taratibu. Anajua baada ya muda atakuwa kwenye kiwango chake sawa sawa. Pengine nichukue nafasi hii kuwaomba mashabiki, wapenzi na wanachama wa Yanga popote walipo kujitokeza kwa wingi kwa ajili ya kuisupport timu yao. Kuja uwanjani ndio njia pekee ya kusupport timu hivi sasa, kwa sababu unapokuja uwanjani kwanza unaongeza kitu kwenye timu yako, kwa maana ya kuishangilia uwanjani na pia kwenye mapato kwa njia moja ama nyingine.
Kwa upande wake, kocha msaidizi wa klabu hiyo Nsajigwa Shedrack amesema mchezo wa kesho ni muhimu kwao kupata pointi 3 ili waweze kuzisogelea timu zilizopo juu kwenye msimamo wa ligi kuu hivi sasa.
Ndanda ni timu nzuri, tutaingia uwanjani kwa kuiheshimu, lakini kama Yanga ni timu kubwa kama nilivyosema na ni mabingwa ambao wanatetea, lakini hizi pointi tatu tunazihitaji ili tuendelee kusogeza kupunguza gepu zaidi ambao na watu ambao wanaongoza ligi.
Katika mechi zake tatu, Yanga imeshinda mchezo mmoja dhidi ya Njombe Mji na kutoka sare na Lipuli pamoja na Majimaji ya Songea. Masudi Lihenye, Azam Sports, Dar es Salaam.
Winga wa Simba Shiza Kichuya anaendelea vizuri chini ya uangalizi wa madaktari baada ya jana kuumia kipindi cha kwanza katika mchezo wa ligi kuu dhidi ya wenyeji Mbao FC uwanja wa CCM Kirumba Mwanza. Taarifa zaidi inaeleza zaidi.
Rasonyoni anajaza ndani kule kwa kichwa. Maridadi sana Shiza Ramadhani Kichuya.
Katika mchezo huo uliomalizika kwa sare ya kufungana magoli 2-2, Kichuya aliondoka uwanjani anachechemea katika dakika ya 44 baada ya kuumia kifundo cha mguu akitoka kuifungia Simba goli 1-0 katika mchezo huo katika dakika 16, nafasi yake ikichukuliwa na kiungo kutoka Rwanda Haruna Niyonzima. Daktari wa Simba Yasini Gembe amesema leo mjini Mwanza kwamba kijana huyo anaendelea na matibabu na yuko chini ya uangalizi mzuri wa matibabu katika timu hiyo. Simba ililazimishwa sare ya kufungana magoli 2-2 na Mbao FC katika mchezo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, hiyo ikiwa ni sare ya pili kwa Simba ndani ya mechi 4 kufuatia awali kulazimishwa sare ya kutofungana ya Slu bin Slu na Azam FC, mchezo uliochezwa katika uwanja wa Azam Complex Chamazi, Dar es Salaam. Mechi nyingine Simba imeshinda magoli 7-0 dhidi ya Ruvu Shooting na 3-0 dhidi ya Mwadui FC, zote zilizochezwa katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Simba itashuka tena dimbani Oktoba mosi kumenyana na wenyeji Stand United katika mchezo utakaochezwa katika dimba la Kambarage mjini Shinyanga.
Zaidi ya shilingi milioni 40 zinahitajika kukamilisha ukarabati uwanja wa Namfua mjini Singida ili klabu ya Singida United ianze kutumia kwa mechi zake za ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara msimu huu. Makamu mwenyekiti wa chama cha soka wilaya Singida mjini Omar Salum Hamis, akiwa msimamizi wa ukarabati wa uwanja huo, anatoa ombi kwa wadau wa soka mkoani humo. Taarifa zaidi na Doris Megji.
Ikiwa ni kilio cha wadau na wapenzi wa soka mkoani Singida, hasa kwa kuiona mechi za timu yao Singida United na timu mbalimbali za ligi kuu kuchezwa ndani ya dimba hili la Namfua, matumaini yameanza kuonekana kwa hatua iliyofikiwa kwa sasa.
Tuko tunaendelea na uwanja wetu, matumaini kidogo, namshukuru Mungu yako vizuri.
Sababu mimi nipo hapa kila siku, fence kama fence hapa, mheshimiwa diwani, juhudi ya fence naona mambo yote yako safi. Na kuhusu kufyetua haya mafuniko ya kuweka hapa nani juu ya mfereji tayari na vinafyetuliwa kila siku, vikikomaa vikikauka vinaletwa huku. Imani yangu ni kubwa sana, ingawa tumechelewa, lakini imani yangu tunaweza tukacheza hata ugenini. Kwa mujibu wa viongozi wanayosema, tunaweza tukacheza mechi tatu tatu Dodoma, lakini mpaka mwezi wa 10 at least tunaweza tukachezea mpira hapa.
La mechi kuchezwa lini uwanjani hapo linawekwa bayana na kiongozi huyu wa soka kwa kuwataka wadau na wapenzi wa soka kuchangia kwa hali na mali katika kufanikisha ukarabati huu wa uwanja huu mkoani hapo.
Kwa hali ya uwanja ambayo ninavyoiona sasa hivi na wewe shuhuda unaona hapo uwanjani, swala la pitch sasa hivi mimi naomba nikuhakikishie kwamba halina tatizo. Hata kesho mpira unaweza ukachezwa, lakini tunataka sasa usalama wa mashabiki, usalama wa wachezaji, lakini kwa jinsi tunavyokwenda tutakuwa na mwezi mmoja mbele. Kwa hiyo mechi ya Yanga na Singida United ya tarehe 4 mwezi wa 11, tunaamini kabisa wapenzi, wanachama, washabiki, wananchi mikoa jirani, sasa tutakuwa ndio uzinduzi wa uwanja wetu mechi ya Yanga na Singida United tarehe 4 mwezi wa 11. Uwanja ni mali ya Chama cha Mapinduzi, lakini michezo haina itikadi ya chama. Kwa hiyo tunachoomba hasa hasa rai kubwa. Sasa hivi tuna mapungufu ya fedha. Yaani sisi kwamba tungepata kama shilingi milioni 40, basi sisi tunaamini kabisa kwamba uwanja huu sasa ungekamilika kwa haraka zaidi na hatimaye tungesema sasa timu zetu zinaweza kucheza.
Hivi ndivyo uwanja wa Jacobo Namfua unavyokarabatiwa. Wadau na wapenzi wa soka mkoani Singida wameomba kwamba nguvu iongezwe katika ukarabati wa uwanja huu ili ligi kuu ichezwe katika uwanja wao wa nyumbani wa Namfua. Azam Sports, Doris Megji, Singida.
Timu vigogo wa Rwanda APR FC na Rayon Sports kesho zitaumana kwenye uwanja wa Umuganda mjini Gisenyi katika mchezo wa Super Cup 2017 ambao hufanyika kabla ya kuanza kwa ligi kuu ya Azam Rwanda ambayo kwa msimu huu itaanza Septemba 29. Christopher Karenzi anaarifu zaidi kutoka huko.
Rayon Sport ni mabingwa wa ligi msimu uliopita 2016-2017, wakati watani wao wa jadi APR FC ni mabingwa wa kombe la Amani. Rayon Sport imesajili wachezaji baadhi yao kutoka APR FC, ikiwa ni pamoja na Rutanga Eric aliyefunga APR FC bao la free kick katika mchuano wa shindano la mfuko wa maendeleo Agaciro Development Fund. Yupo pia Yannick Mukunzi ambaye alichaguliwa kuwa mchezaji bora katika shindano hilo la wiki iliyopita. Rayon imemsajili tena mshambuliaji hatari Ismaila Diarra kutoka klabu ya Daring Club Motema Pembe ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Raia huyo kutoka nchini Mali amerejea tena katika klabu hiyo ambayo aliichezea msimu wa 2015-2016. Kadhalika, Rayon ina kocha mpya Olivier Karekezi, mchezaji wa zamani wa APR FC ambaye amechukua mikoba ya Masudi Juma. Kocha huyo aliondoka kwa hiari yake baada ya kutoa taji la ubingwa msimu uliopita. Kwa upande wa timu ya APR FC haikusajili wachezaji wengi. Imemsajili Rukundo Dennis, mchezaji wa zamani wa KCCA ya Uganda, na kusajili pia baadhi ya wachezaji kutoka vilabu vya hapa nchini na kuwapandisha vijana chipukizi kutoka akademi ya timu hiyo ya jeshi la taifa APR FC. Ifahamike kwamba Rayon Sport itawakilisha Rwanda katika mashindano ya vilabu bingwa mwakani CAF Champions League, wakati APR FC ikishiriki katika kombe la CAF Confederation Cup. Christopher Karenzi, Azam Sports, Kigali.
Na tukitoka huko Rwanda moja kwa moja tuna kwenye mapumziko, kisha tutarejea.
Ikiwa bado unaangalia Azam TV, huu ni Mshike Mshike Viwanjani. Mimi ni Ahmed Abdallah. Shirikisho la soka kimataifa FIFA limepanga kuipa Rwanda kiasi cha dola za Kimarekani 333,000 kwa ajili ya kuandaa michuano ya kombe la mataifa ya Afrika kwa wanawake wa ukanda wa Afrika Mashariki na Kati inayotarajiwa kufanyika baadaye mwaka huu nchini Rwanda. Akizungumza na waandishi wa habari wa vyombo mbalimbali leo mjini Kigali, Rwanda, mkuu wa maendeleo ya soka wanawake shirikisho la soka Rwanda FERWAFA Ruamalika Felicity amethibitisha kwamba FIFA itatoa mchango kwa ajili ya mashindano hayo. Baada ya baraza la vyama vya soka Afrika Mashariki na Kati CECAFA kuiomba Rwanda kuwa mwenyeji wa michuano hiyo iliyopangwa kuanza Novemba 3 hadi 11 mwaka huu. Imeelezwa fedha hizo ambazo ni zaidi ya shilingi milioni 278 za Rwanda zinahitajika kukamilisha michuano hiyo. Katibu mkuu wa FIFA Fatma Samba Diouf Samoura aliyokuwepo nchini Rwanda alisema kwamba wataisaidia nchi hiyo fedha za maandalizi ya mashindano ya CECAFA ya wanawake. Ligi daraja la kwanza Tanzania bara inatarajiwa kuendelea tena kesho katika viwanja mbalimbali nchini, huku uwanja wa Jamhuri mkoani Morogoro kukiwa na pambano la mahasimu wa mji huo Mawenzi Market na Polisi Moro. Robert Mayungu anakuja na taarifa zaidi.
Ni pambano la kila timu kuhitaji ushindi katika mchezo huo, kwani kila timu imejinasibu kuwa na kikosi imara. Na nimeongea na kocha wa timu ya Mawenzi Market iliyopoteza mchezo wake wa kwanza dhidi ya KMC.
Tunajiandaa na mchezo wetu wa pili wa ligi ya daraja la kwanza dhidi ya mahasimu wetu wa Polisi Tanzania. Ni mchezo ambao utakuwa ni muhimu sana kwetu na tunajitahidi kurekebisha yale mapungufu ambayo yalitokea katika mchezo uliopita. Tupo hapa na walimu, tunajitahidi kufanya marekebisho yale ili tuweze kufanya vizuri katika mchezo huu. Mashabiki wa Mawenzi na wana Morogoro, kwanza tunawashukuru sana kwa sapoti yao nzuri ambao walituonyesha katika mchezo wetu wa kwanza, lakini tunakubali kwamba tuliwaangusha kwa sababu mchezo tulipoteza na wao hawakutegemea kama ule mchezo tutapoteza. Lakini hii yote ni moja ya michezo, kwa sababu katika mchezo kuna matokeo matatu. Lakini tunashukuru kwamba hatuwezi tena kufanya makosa kama yale.
Kwa ujumla timu yetu ya Mawenzi Market imejiandaa vizuri na mchezo wetu wa dabi ya siku ya Jumamosi na Polisi Morogoro. Na imani kulingana na mapungufu ya tuliyoyaonyesha ndani ya mchezo wa kwanza, ingawa tumefungwa, lakini mapungufu madogo madogo sana. Tuna morali wachezaji wote kwa ujumla.
Pia nimeongea na kocha mkuu wa timu ya Polisi Tanzania John Tamba kuhusiana na maandalizi ya timu yake na mapokeo ya taarifa kuhamia uwanja wa Ushirika Moshi mkoani Kilimanjaro.
Maandalizi yanaenda vizuri na wachezaji wote wako katika hali nzuri, tayari kabisa kwa mpambano wa kesho. Kama unavyojua hii ni timu ya taasisi na sisi tunafuata maelekezo ya viongozi wetu. Nadhani pia performance ya timu inaweza ikafanya mkapata mashabiki kokote kule. Kwa hiyo tunategemea kufanya vizuri na kule tunakokwenda tukifanya vizuri basi tunajua tutapata support kubwa ya wakazi wa Moshi, kwa sababu na wenyewe pia hawana timu kama hii ambayo inacheza ligi daraja ya kwanza. Nadhani watatupa support kubwa tu na tutegemea tutafanya vizuri tukiwa kule Moshi pia.
Baadhi ya wachezaji wa Polisi Tanzania wanaongeleaje mchezo huo?
Sisi tumejiandaa vizuri katika mchezo wetu wa kesho. Tuna uhakika kuweza kupata pointi 3 kutokana na kikosi chetu kilivyokuwa kipana.
Kikweli ni jambo gumu kuhama sehemu moja kwenda nyingine, kwa sababu hapa kuna mashabiki, kuna watu ambao wanakusupport nyuma yako, kule utawakosa, lakini swala hilo si geni sana kwetu sisi. Kikubwa kule tunapoenda ni kufanya vizuri kwa watu wa kwenda, tutawashawishi watakuwa upande wetu tu.
Mawenzi Market na Polisi Tanzania zipo katika kundi B lenye jumla ya timu 8, huku timu ya KMC na Coastal Union kutoka Tanga zikiongoza kundi hilo kwa kuwa na alama 3 baada ya kushinda mechi zao za kwanza. Robert Mayungu, Azam Sports, Morogoro.
Taarifa hiyo kutoka Morogoro huko inatuhitimishia Mshike Mshike Viwanjani usiku huu. Usikose tu kuiangalia ama kuendelea kuangalia Azam TV. Kumbuka Azam 2 Bentea na karibia kuisha, imekuwa tamu sana sana. Mimi ni Ahmed Abdallah, tulikuwa naye katika viwanja mbalimbali vya michezo. Mpaka wakati mwingine, ni kuage kwa sasa.